Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Leo tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya kawaida wilaya ya Temeke, ambapo kikao hiki cha kawaida cha halmashauri kuu kilikuwa na agenda kuu mbili. Agenda ya kwanza ni ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa kipindi cha miezi 6, Januari Julai 2023. Lakini agenda nyingine kubwa ni ya uhai wa Chama cha Mapinduzi, ambayo agenda ya uhai wa Chama cha Mapinduzi imezungumzwa kwa mapana zaidi ikiwa na vipengele vingi: masuala ya wanachama, masuala ya vikao, masuala ya mikutano. Lakini kwenye utekelezaji wa ilani mambo mengi yaliyotekelezwa kwa kipindi hiki yamefikishwa kwenye halmashauri kuu ya wilaya. Na niseme na shukuru sana ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye yeye ndo alikuwa mwasilishaji wa taarifa ya utekelezaji wa ilani, lakini akishirikiana na watumishi wenzia wa serikali, mkurugenzi wa halmashauri na mstahiki meya na madiwani, kwamba wameandaa taarifa nzuri. Na sisi kamati ya siasa tulipitia kabla ya kuja kuitisha kikao hiki, tulipita kwenye maeneo yale ambayo tumeletewa kama yaliyotekelezwa kwa kipindi hiki. Tumejiridhisha maeneo yale na leo hii tumekuja kuyapitisha kwenye kikao baada ya kuyaangalia. Kwa kweli tumeridhishwa na mambo yote na miradi yote iliyoletwa kwenye wilaya Temeke. Lakini tunamshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya yote yaliyofanyika, maendeleo yote yaliyoletwa Temeke, halmashauri kuu imepongeza na kusifu, lakini kwa sababu ya fedha nyingi alizotuletea rais wetu kwenye wilaya yetu ya Temeke, ambazo fedha hizo zimeenda kujenga mahospitali, fedha hizo zimeenda kujenga mazahanati, fedha hizo zimejenga vituo vya afya, fedha hizo kwenye elimu zimejenga madarasa, kwenye masoko zimejenga masoko, barabara na TARURA kazi nzuri imefanyika pamoja na mifereji na mambo mengi ya kimaendeleo kwenye wilaya. Kwa hiyo tunampongeza sana rais, tunaipongeza serikali ya awamu ya sita, serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri na kubwa inayofanywa na hakika kwenye wilaya Temeke, lakini na Tanzania kwa ujumla. Tunamshukuru sana rais, lakini tunawashukuru wasaidizi wake kwa maana ya ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi na waheshimiwa madiwani kwa kupitisha yote ambayo leo tumeyajadili, hatimaye yamepitishwa na halmashauri kuu ya wilaya.